Be here. Yeah? Mzee Mandasi njoo bana. Yeah?
Shika hivi.
Nina furaha kubwa sana. Nina furaha kubwa sana. Njoo Mzee Mandasi bana. Nina furaha kubwa sana kuwepo hapa kwenye miaka 30 ya Bongo Flava kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo tumewatengenezea njia vijana mpaka leo hii wanapata hela nyingi kupitia Bongo Flava ni sisi tumeifanya kazi. Watu wakiona Baba Levo, Baba Levo ni wa leo leo. Mimi nimejiunga na TMK mwaka 2006. Wakati huo kuna watoto walikuwa wanaimba sasa hivi, wanaimba Bongo Flava sasa hivi walikuwa hawajazaliwa kabisa. Bado walikuwa wako kwenye karanga. Lakini tulikuwa tunafanya mziki na Mwenyezi Mungu ametusaidia na sasa hivi watu wanapata hela kupitia mziki. So I'm so happy, nina furaha na niko tayari kwenda kushuhudia ni nini kinachoendelea humo ndani. Nimeungana na rafiki yangu anaitwa Mzee Mandasi, au sio bwana, mfanya biashara Mandasi, na tunawahakikishia Watanzania kwamba tutaendelea kusupport Bongo Flava mwanzo mwisho, au sio bwana? Thank you very much. I'm so happy. Mimi kilichonileta hapa ni mtu mmoja tu, Juma Kasim Kiroboto Nature, mtu ambaye alinipokea kutoka kwenye mikono ya P Funk Majani. Wakati huo nilikuwa sina hata simu na simu nilikuwa natumia simu ya Nokia ile kitochi, lakini mfuniko wa Tecno. Lakini leo hii Juma Kasim Kiroboto bado yupo na Mwenyezi Mungu akinisaidia kuna surprise itakuja juu yake.
Ila sasa hivi watoto wanaimba mapenzi.
Unasemaje hapo?
Zamani tulikuwa tunaimba nyimbo za mapenzi.
Ndio.
Sasa hivi watu wanaimba mapenzi. Ndio maana ukisikiliza nyimbo sasa hivi ya mapenzi yoyote, ukisikia nyimbo yote ya mapenzi, wewe ukienda chumbani upate tabu.
Waimbe nyimbo.
Akasema mguu kwenye chage, chukua mguu kwenye chage, wewe juu kwenye meza, yaani upate tabu. Yaani yale mapenzi ambayo yako ndani wao wanayapeleka kwenye nyimbo. Lakini zamani kulikuwa unasikia tafsida na nyimbo tafsida, mtu mpaka unajua kama huyu demu kaka, kwa sababu demu zamani ukimwimbia kama huyu mimi kama kumwimbia hapa. Oh, yeye mwenyewe ana feel proud naimbiwa. Lakini sasa hivi mtu akimwambia mwanamke mguu kwenye chige panua sio nini nini, wewe una aibu. Ana hii nini? Mtu anakudhalilisha kwa sababu ndio maana unakuta sasa hivi kuna nyimbo wako wanao hivi uweki.
Kabisa.
Uweki, bora uweke sinema zetu tuangalie hizo bongo movie mpaka ukome. Kwa sababu unajua kama hapa nikisema niweke migoma sasa hivi tu. Mwanangu kesho asubuhi kazi anayo. Kwa hiyo unakuta tunaogopa hata kuangalia magoma na watoto zetu kwa sababu tunaona kama kesho mtu ataadapt ile vitu ambavyo ameviona kwenye TV. Wakati zamani sisi tunaangalia na baba zetu magoma, tumetabika, tumesulubika, mabaga fresh, tupo kamili. Tupo kamili kama milioni. Kwa mimi kuna ngoma wangu fulani babangu alinichekesha za zamani na mdingi wangu ile tupo kamili wawili kama milioni 2. Baba akasema watu miguu tu hawana mbili. Kwa hiyo hii mtu una enjoy na yani wewe.
Inafikirisha.
Lakini unaona kama mashairi magumu yani yanafikirisha, lakini this time unakuta uenjoy muziki mzuri. Ndio maana muziki sasa hivi unaona ushangaa mwezi mmoja miwili haipo.
Ndio.
Lakini mimi leo nipiga magoma nipe ripoti 2008 na 9 huko. Lakini watu wanaimba Kajera waka. Yaani ngoma ambazo zinaishi. Na mimi nataka kwenye show zangu nifuatilie. Lazima nipe ripoti niipige Naira ambazo ngoma za zamani way back. Kuna mtu show yake apige ngoma za zamani. Kwa sababu tayari mtu kaani kadhaa zipo tayari.
Sawa. Kapteni, hongera kwanza kwa ubunifu mzuri.
Yes.
Umepiga nipe ripoti, umeingia na picha ya Spark, alafu baadaye Madee akavamia show.
Yeah. Yeah.
Ni moment ya namna gani? Nini unakumbuka kwa Spark, lakini nini kimekufikiria ukasema nije na picha ya Spark isimame pale?
Dadi kisema nizungumzie vitu vyote vya Spark hapa. Sitovimaliza.
Ndio.
Ndio maana sijawahi kuingia kwenye kaburi mimi. Sijawahi kumuosha mtu tangu nizaliwe. Nilikuwa najua kumuosha mtu lakini sijawahi kumuosha. Spark ndo amekuwa mtu wa kwanza kabisa. Kwa hiyo ni moment ambazo nazikumbuka kwa Spark, nikisema niziseme hapa naweza sio interview tena, ikawa majonzi na vilio. Ndio maana leo nimeweka picha yake kama vile naimba naye. At least watu pia, sababu kuna watu wengine wamekuja mama Gen Z. Hajui Spark ni nani, hajui Spark yuko hai. Kwa leo mtu akiona picha Spark nimeimba naye, kwa nini Spark kaimba kwenye picha? Kwa nini si mwenyewe Spark mwenyewe kashafa? Kwa hiyo kwa mtu mwingine anaishi hata Spark hamjui. Lakini leo hii kupitia show yangu vitu vingi memories za Spark zitakuwepo. Hata kwenye hizi picha ambazo zimewekwa hapo juu. Maana Maunda Zorro sio nikasema hapo kuna picha mbili zimemiss. Ziko nyingi lakini kuna picha ambazo akalake kuna Samuel Kweli na kuna Spark. Ziwepo, nataka picha zikiwa ndogo lakini memories ndio mtu ajue kama kuna watu walikuwepo. Kwa point kubwa ni kama mimi nakumbuka tu the movement, mimi na Spark tumetoka mbali mpaka sasa hivi leo nipo, at least leo Spark angekuwepo ningeperform naye kwenye jukwaa moja, lakini kwa sababu leo hayupo sio mbaya.
Babu Tale pia aliingia kwenye stage, ulimtoa kule vile akaingia.
Babu Tale ndo yaani Babu Tale mkimtafuta, mkipata interview ya Babu Tale ndo ataongea vitu vingi. Pale Babu Tale kwa nakumbuka mbali kinoma.
Sababu Babu Tale, kwanza Babu Tale katika wasanii ambao wa Tip Top alikuwa anamzimia ni mie. Alikuwa ananizimia sana. Yaani sana. Yaani kwa hiyo yani leo muda mrefu Babu Tale hajapata mashow, yaani show kama hizi hajapata. Yule shaka mheshimiwa yule. Sisi hapa sasa hivi show zetu tuko Small Planet huko. Sasa mheshimiwa kuja Small Planet hapa kuja mbele haiwezekani. Kwa leo show zake. Ndio maana leo unakuta Said Lugumi yumo hapa. Ndio show zao ambazo wao wanamiss kusikiza muziki mzuri lakini hawawezi kupata. Kwa leo hii miaka 30 nilikuwa natamani kwa mwaka ifanyike hata mara mbili kwenye mkoa mmoja. Yaani at least watu wapate kiu labda katikati ya mwaka na mwisho wa mwaka, kwa sababu ya ikaenda muda mrefu watu wanamiss vitu vingi na wasanii pia wako wengi sana. Nashukuru jamani, TMK na perform na mimi naimba nao chama kubwa hapo.
Miaka 30 ya muziki wa Bongo Flava inaitwa Wachonga. Mnyamwezi huyu hapa, mambo vipi?
Alhamdulillah rabbil alamin. Na furaha kubwa leo.
Kwanza pole kwa matatizo ambayo yalikukuta ndugu yetu, tulihuzunika sana, lakini Mwenyezi Mungu ana kila sababu ya kusema lazima binadamu apitie kwenye magumu na anamfundisha kitu. Kwa kifupi sana, hebu tuambie kile chochote ambacho unataka kutuambia kwanza, ili tuweze kwenda sawa na Matonya.
Kwanza leo na furaha kubwa, furaha mbili. Kwanza leo na nimejumuika na familia yangu kubwa ya Bongo Flava, miaka 30 kumbukizi.
Chini kidogo mic jamani.
Lakini kama mnavyoniona sasa niko mtaani rasmi na tatizo letu limekwisha. Hatuna tatizo tena. Mahakama za Kenya zimetenda kwa weledi wake na zikatenda yaliyo mema. Kwa kweli Mungu abarikiwe sana, naye Mungu ametenda. Kwa hiyo lile tatizo halipo tena na sasa tuko free, tunaweza kuendelea na majukumu yetu. Lakini leo nina furaha sana, sitaweza kulizungumzia kwa ukubwa sana. Tutapata muda wetu mzuri, nyinyi ni familia yangu. Baada ya hii sikukuu ya Bongo Flava tutakaa chini tutalizungumza vizuri, lakini sasa niko timamu na niko free kuendelea na majukumu yangu.
Wewe ni mmoja kati ya wachonga barabara. Mziki huu huwezi kuzungumza kama hujamzungumza Matonya kwa namna yake.
Naam.
Leo unaingia ndani, unakwenda kuperform.
Shukrani.
Watu wategemee nini kutoka kwa Matonya? Muda mrefu watu walikuwa na kiu, lakini leo stage moja kubwa yenye klasi ya kwenu kabisa ambayo labda haikuwahi kutokea Tanzania misimu yote, sasa imetokea leo hapa Mlimani City. Nini anakwenda kufanya Matonya?
Leo tunaenda kuwapa kile ambacho wanastahili kupata kutoka kwa Matonya. Watapata kile kile ambacho kinastahili kupata na wanaelewa. Pia sio mvivu kazini, nafanya kazi kwenye viwango vilivyo bora, na leo ukizingatia ni siku yetu. Kwa hiyo leo najua ni siku kuu, kwa hiyo tutaifanya kwenye furaha kubwa zaidi na watu wataenjoy sana. Kwa hiyo waliokuwepo hapa na waliokuwa nje ya Mlimani City watapata taarifa. Siku ya leo ni siku ya kipekee kabisa, haijawahi na haitawahi.
Wewe binafsi itakuwa ni shabiki wa msanii mwingine kati ya wale ambao wamechonga barabara, unamsubiria nani zaidi uweze kumuona baada ya wewe kuperform, uishuhudie show yake, na ni kwa nini?
Mimi rafiki, kwa kweli watu wengi sana mimi nawasubiri sana. Nilikuwa nasubiri mtazamo ambao amefanya Fandesele, Professor J.
Nasolo
Mungu ampe nguvu kaka yetu Professor na Tholo Thanks. Nilikuwa natamani hiyo, lakini namtamani Jimo na wengi sana, siwezi kuwamaliza, lakini wasanii wengine wakina Baisa, Dully Sykes, wakina Dudu, sijamuona muda mrefu brother yangu akifanya vitu vyake stejini. Wengi sana, wengi sana, natamani sana. Leo nitaenjoy sana.
Neno lako la usiku wa leo.
Tudumishe upendo. Kilichotufanya tuwe hapa leo ni upendo mkubwa. Tukiudumisha huu, tutakuwa matajiri bila pesa mfukoni.
Hongera sana na tunakutakia kila la heri.
Asante sana bro.
Tonya time.
Saluti familia.
Bongo Flava Wachonga, na hapa tunakutana na artist ambaye anafanya vizuri sasa hivi. Dada, mambo vipi?
Poa, vipi?
Uko poa?
Salama.
Hongera, umependeza sana.
Asante.
Usiku wa leo ni usiku mkubwa sana, miaka 30 ya Bongo Flava. Kwako inaacha alama gani na kipi ambacho pengine unatamani kushare na watu na unajifunza nini kutoka kwa wasanii ambao wamekutangulia kwenye muziki wa Bongo Flava?
Okay. Kwanza kabisa mimi kwa tukio la leo nimekuja kushuhudia wazazi wa Bongo Flava. Kwa kama mimi ni mwanamuziki ndo nimeanza career yangu, naona ni jambo zuri kuja kushuhudia na naamini nitajifunza vingi.
Entertain, nitajifunza. Kuna ambao nilikuwa natamani kuwafahamu, kuwaona. Yes, kina Keisha, Dully Sykes. Kwa hiyo na vingi ambavyo nitajifunza siku ya leo.